Bwana, kila mtu anafahamu the way ambavyo Zuchu amekuwa mmoja kati ya mabinti ambao wamekuwa wakifanya poa sana, na kitu hichi hapa ni kitu ambacho kusema za ukweli kimekuwa kikileta maswali tofauti tofauti kwamba Zuchu je, ni mmoja kati ya wasanii ambao wanaimba sana na ndio maana anakuwa pale peak, kwa sababu the way ambavyo unaweza kuona Zuchu kwa sasa hivi ukimtoa Diamond Platnumz, basi anayefuata kwa sasa hivi namba 2, nambari uno, nambari 2 basi ni Zuchu Bi Zuhura, huyu mtoto wa Khadija Kopa. E bwana, kitu hicho hapo ni kitu ambacho kusema za ukweli kimekuwa kikileta vichwa vya habari vingi sana, lakini pia vimekuwa vikileta sintofahamu nyingi sana kutokana na Zuchu maendeleo yake ya kukua katika mziki wake, na kitu hiki hapa kimekuwa kikionyesha ni jinsi gani ambavyo Zuchu angeweza kufanya vitu ambavyo kila mmoja asingeweza kutegemea. Yes, Zuchu ni mmoja kati ya binti ambaye ameweza kutokea kweli katika familia ya music ambapo hamna mtu ambaye asiyemjua Khadija Omar Kopa, na mpaka sasa hivi Zuchu ana takriban subscriber 900,000 plus katika YouTube channel yake. So muda si mrefu tutaona kabisa kwamba Zuchu ataweza kufikisha milioni 1 katika YouTube channel yake. Unaweza kuona nguvu kubwa sana ambayo imeweza kutumika na ameweza kweli kufika pale, na jinsi maendeleo yanavyoenda kwa Zuchu inaonekana dhahiri ataweza kuwa msanii namba 2 Bongo kutokana na vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya, lakini watu wengi wakiamini kabisa kwamba Zuchu bana ameweza kuunganishwa Freemason na Diamond Platnumz ili mradi tu aweze kuwa piki na aweze kuwa mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli hajaweza kutokea tena, ambapo Zuchu tunaona kabisa ni kama vile ameunganishwa rasmi na Diamond Platnumz na hakuna anayemshika kwa sasa hivi kwa sababu unaweza kuona mwezi wa pili Zuchu ameweza kushika nafasi ya pili katika nyimbo ama wanamuziki wa Tanzania waliotazamwa zaidi katika mtandao wa YouTube, ambapo ameweza kupata jumla ya viewer milioni 25.9. So unaweza kuona ukubwa wa Zuchu na kitu ambacho ameweza kukifanya Zuchu, milioni 25 is not a simple thing. Tunaona watu bwana viewer hao hapo huweza kuwapata kwa miaka miwili, wengine huweza kuwapata kwa miaka mitatu, lakini tumeona kwa upande wa Zuchu ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kupenetrate kwa muda mfupi sana na akaweza kufanya wonders, na kitu ambacho watu wengi wakiamini kabisa kwamba e bwana, nguvu za Freemason ndizo ambazo zimekuwa zikimuinua sana Zuchu, na ndio maana anaonekana ni mmoja kati ya mabinti ambao ni mahodari sana na wameendelea kuweza kuwakilisha vyema katika bongo hii hapa, lakini watu wengi wakikataa pia na kumaanisha kwamba Zuchu ni mmoja kati ya mabinti ambao ana talent, hard working, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikimfanya Zuchu aonekane she's the best, na ndio maana anaendelea kuumiza na anaendelea kuwasugua vichwa mabinti wa bongo. So bwana, tumeona Zuchu pia naye ni mmoja kati ya mabinti ambao bado wanaendelea kufata nyayo zile zile za Diamond Platnumz Simba, lakini pia hustling, Zuchu amepita hustling kubwa sana, lakini bado hiyo hapo haifanyi au haijalishi na kusema kwamba Zuchu ni mmoja kati ya watu ambao hawapo katika nguvu za Freemason, kwa sababu the way pia Zuchu vitu ambavyo ameweza kuvifanya ni vitu vikubwa sana ambavyo msanii yote wa kike Bongo bado hajawahi kuvifanya, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakiona kabisa kuna namna hapa juu ya Zuchu, lakini pia na Freemason kwa ujumla, na watu wengi wakimshutumu sana Zuchu kutokana na kila kitu ambacho kimekuwa kikihappen kwake, kwa sababu kila mmoja amekuwa akiona yale makubwa ambayo amekuwa akiyafanya. So mambo hayo bwana, ndio mambo ambayo watu wengi wamekuwa wakiona kabisa kweli hapa lazima kutakuwa na kitu fulani tu hivi, lakini isingeweza kuwa bure kwa sababu Zuchu ni mmoja kati ya mabinti ambao hawana muda mrefu katika industry, lakini pia amekuwa akifanya vitu vikubwa sana. So bwana Vanny Boy ni kama vile kijasho kimekuwa kikimtoka, ni kama vile amekuwa haelewi kutokana na situation mbalimbali ambazo zimekuwa zikitokea kwa upande wake katika mziki wake, kwa sababu Rayvanny bwana, kila mmoja amekuwa akijua the way zile nafasi ambazo angetakiwa awe anashika.
Kweli definitely Diamond Platnumz he is number one, but number two angetakiwa awe Rayvanny baada ya Harmonize kuweza kupinduliwa, lakini kwa sasa hivi inaonekana ile nafasi ya Vanny Boy ama Rayvanny ni kama vile haipo tena, na kitu hicho hapo ni kitu ambacho kusema za ukweli watu wengi wamekuwa hawaelewi jinsi gani ambavyo mambo haya hapa yanaendelea, kwa sababu Rayvanny ni mmoja kati ya watu ambao kila mmoja amekuwa akimwamini na kila mmoja amekuwa akiamini kabisa kwamba ana kipaji kikubwa sana, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao amekuwa akifanya poa sana. So ingekuwa ngumu sana kwa mtu yoyote kuweza kufikiria kama sehemu ile ambayo Rayvanny amekuwepo angeweza kutoweka na kuwa nafasi ya tatu, kwa sababu nafasi ya pili sasa hivi ni nafasi ya Zuchu bana. So bwana, ni kama vile mchawi wa Harmonize ni yeye mwenyewe baada ya kuondoka katika crew ile pale ya Wasafi, kwa sababu mpaka sasa hivi hata kama angekuwepo Zuchu, sidhani kama Zuchu angeweza kufikia moto ule pale ambao alikuwa nao Harmonize. Lakini bana, kitu ambacho kiliweza kwenda ni kujikoroga mwenyewe na kuweza kukosea sharti ambalo yeye hajalitazama kwa upande wa pili na hajaweza kuwa inform Freemason kwamba yeye anaondoka katika crew ya Wasafi. So yakaweza kumtokea, na sasa hivi tunaona anasugua bench katika nafasi yake ya nne, kwa sababu nafasi ya kwanza kama kawaida ni Simba Diamond Platnumz, mnyama mkali, lakini nafasi ya pili Zuchu mtoto Zuhura, lakini bana nafasi ya tatu Rayvanny Vanny Boy, lakini pia nafasi ya nne ikishikiliwa na Harmonize. Ni kweli sharti ameweza kulikosea, lakini lazima ujue kabisa pia yupo katika nguvu zile zile. Kwa hiyo isingeweza kuwa rahisi kuweza kupinduka kabisa moja kwa moja, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kimekuwa kikionekana kwa upande wa Harmonize. So bwana, tutazidi kuona kitu gani ambacho ataweza kukifanya mpaka aweze kurudi katika nafasi yake ya pili, kwa sababu na imani yeye mwenyewe pia anatamani kuwa katika nafasi ile ile ya kwake ya pili. So kila kitu kinaweza kwenda sawa na kila kitu kinawezekana kabisa. So bwana, kwa upande wa Diamond Platnumz unaweza kuona kabisa kiti chake kiko pale pale na hakuna mtu yoyote yule ambaye anaweza kuja na akakikalia kiti kile pale, kwa sababu ni kama vile hatua ambazo yeye ameshapiga zimeshaenda sana, na kitu hicho hapo bwana, watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa si bure, bali ni nguvu zile zile ambazo kila mmoja amekuwa akizijua kwa upande wa Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond bwana na Wasafi wamekuwa wakihusishwa sana na nguvu za kishirikina, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakibelieve na kuamini kabisa kwamba hakuna kitu ambacho kinaweza kuhappen hivi hivi. So Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao lazima kutakuwa kuna kitu behind the scene, so isingekuwa rahisi sana kila kitu kuweza kuanikwa wazi, lakini vitu vingine lazima vingekuwa secret na wangeweza kujua wao kama wao pale Wasafi pale Usafini. Lakini Diamond bado anabaki kuwa katika piki ya juu kabisa, ni best male artist ambaye hajawahi kupata mpinzani wake mpaka sasa hivi katika kipande hiki hapa cha Tanzania. So bwana, nina imani utakuwa umeelewa kila kitu ambacho nimeweza kukuinform. So unaweza kudrop comment yako hapo chini na kuweza kusema chochote kile kitu ambacho wewe unahisi kabisa kiko sawa. Na hapo bwana, ukishaweza kudrop kitu chako ambacho unahisi kabisa kipo sawa, basi usisahau pia kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.